Masagara, Masagara bwana, ndugu yako amefanya mambo gani?
Bwana, Man City anaua watu jameni.
Ah.
Man City washapiga mtu 3 accordingly.
Aha.
Na niliambia watu Man City sasa hii kulose labda weight peke yake. Bwana ni 3 kuenda juu. GD washapita Arsenal. Bwana Arsenal tunajua vizuri hata ile 1-1, ile 3-3 ya Everton. Bwana ilisaidia. Juu tunajua vizuri hata Walker peke yake anaweza patia Man City ligi. Hata hii Crystal peke yake, hii Crystal haiwezi kubali kupigwa hao kwao. Hawezi kubali ati yo nishike sijui yo Man City mtu kwa 10 pounds. Crystal hawajali. Ni nyinyi watawashika na itakaa mpaka kwenu bwana Man City, mtulie. Ligi ni yenu. Arsenal tunajua kila season ni bana ni kilio hapa Paris 24th. Ambulance ikuwe hapa juu watu watagonjeka hapa, watu watatapika, wenye watauliwa watakufa na stress, watakufa na stress, watabebwa na ambulance wakipeleka huko watatii. Hiyo ngoma yao finali ni Man City wanabeba kikombe, ni mbaya.
Lakini Pep Guardiola, kocha wa Man City, mzee kipara Pep Guardiola bwana, au jamaa kwa na maarifa. Yaani Pep Guardiola aliweka watu wengine bench, akina Haaland, akina Rayan Cherki, kina Ake, kina Reijnders. Nikasema hapa tunauma mtu. Mpaka dogo alikuwa bench. Nikasema hapa Crystal Palace leo tunapiga mtu. Na hii bwana, kumbe Rayan Cherki huyu baba Guardiola kwa na maarifa bwana. Kumbe akili ni akili, sasa mtu akona akili akiwa na nywele. Yaani Guardiola amepiga Crystal Palace 3-0. Ile timu Crystal Palace imeua Man City. Guardiola amepiga timu 3-0. Guardiola mzee kipara huyu. Alikosea nini Arteta? Mwanafunzi wangu alikosea nini Arteta? Ah, mimi nimeboeka pia na Guardiola, kuna tabia nyingine ya kijinga yenye mimi sipendi. Lakini hata apige Bournemouth, apige Aston Villa, ligi bado ni Arsenal. Kuna wasiwasi hapo. Wacha tu wajibambe, kila mtu awine jibambe. Lakini tunaona at the end of the day nani anapewa kikombe kama si Arsenal. Na 6 days sasa tunaenda Budapest kubeba kikombe yetu.
Thank you so much Pep Guardiola. Tulisema ni step by step. Ni step by step. Unapiga mtu unaenda mpaka mwisho. Bora tu una win game zako, unajua vile Arsenal. Arsenal ni ile ile tu. Arsenal ni ile ile tu team tu. Huwezi jua timu time una expect to win, wana draw. Time zingine to win, wanapigwa ni sawa. Hata walisema ligi imeenda, ligi iko safe. Bwana Guardiola ni hatari. Game za mwisho Guardiola apotezangi. Apotezangi. Anyway, watu wangu kama kawaida guys, tumekaa sana bila kuingia kwa channel. Kwa nini? Enda hapo kwa bio guys, finya hiyo link ya bio. Enda kwa dot tatu. Open browser, tupatane WhatsApp, follow your channel. Bwana watu wanakula nono sahihi. Hata admin haamini. Sahi Man City 3-0. Hata admin mwenyewe haamini. Ai, kila siku ni kukula. Tunawaharibu na pesa.
Na mimi nauliza, kwani shida ya Guardiola ni nini? Shida ya Pep Guardiola ni nini? Yaani alifunza hadi Arteta ukochi. Alafu season inaenda kuisha ndiye anaanza kuonyesha superpower zake hapa. Anaanza kuwin win games. Sasa ashapita Man City, hata ishapita Arsenal kwa GD. Ishapita Arsenal kwa goal scored. Eh? Huyu Guardiola si kama alikuwa hataki Arteta akuwe successful kwa maisha, si angemwacha tu. Hii si ni uchawi? Hii si ni uchawi? Lakini we leo ndio nimeona mafans wengi wa Man City. Kumbe Man City inakuanga na mafans. Ama ni mafans wa Manchester United na Chelsea ndio wameungana wakakuja hapa Man City. Juu sijaiona Man City na mafans wengi hivi. Yaani mafans wa Man City wamekuwa wengi hii Kenya. Watu wana celebrate left, right, center. Hey, hii Man City. Hii Man City ni mbaya bana. Anyway, watu wangu, unaenda hapo kwa bio, unafinya hiyo link hapo kwa bio, unaingia kwa WhatsApp channel yangu, watu naekelea pale.
Wanapanga kunimaliza.
Saa hii ni saa ngapi Arteta hajalala? Saa hii ni saa ngapi? Saa 6 Arteta anafanya nini na alishacheza? Alishacheza akawini yake 1-0. Anangoja nini bwana? Hii hapa Man City wanapiga watu na majidi. Ni 3 kwenda mjuu. Bwana Arteta utateseka jamani. Ai, na Pep pia kuna mambo yake. Kama huku anataka huyu jamaa Arteta. Mbona ulikuwa unamfunza? Juu kila siku ukiona tu Arteta anataka kuchukua kitu ni hiyo uko naye mundu kumundu. Mpaka anguke. Ah, hapana. But we love it. We enjoy it. Na hiyo ndio kifanya mpira iko tamu hivyo. Eneo tunaonga kama kawaida guys. Tunajua vizuri Arteta hajalala. Arsenal fans hajalala, but kuna mambo niko nayo mazuri kwenu. Hapo kwa bio kuna link ya football. Finya link ya football, enda kwa dot tatu hapo, finya open browser, ingia kwa WhatsApp guys, follow your channel. Watu wanakula saa hii. Mbaya. Ni mbaya.
Semenyo, Antoine Semenyo. Umeona pasi ya Foden? Foden ni kama amerudi, ni kama amesikia World Cup anatokwa na wazimu. Wewe Antoine Semenyo, wewe.
Antoine Semenyo ni mnyama. Antoine Semenyo apimwe.
Antoine Semenyo jamaa afungwe gerezani jameni. Ai hapana. Yaani Semenyo anapiga bao gani hiyo? Semenyo anapiga bao gani hiyo? Ati wao alipotea. Semenyo ni kama alikuwa anadanganya watu. Semenyo ni kama alikuwa anangoja ligi ishe ndiye afufuke. Lakini sisi tunajua vizuri next game ni Bournemouth. Ati Semenyo anataka ku prove point against his former club, lakini ataambulia patupu. Hawezi piga Bournemouth. Hawezi piga Bournemouth. Tulitegemea Everton wakatupia draw. Leo tumekuwa nyuma Crystal Palace wamekataa, lakini Bournemouth timu ndio na Champions League. Wa kwanza watacheza kudisapprove huyo jamaa anaitwa Semenyo. Hawezi kubali ashinde atabebe ligi. Declan Rice mwenyewe alipiga West Ham yake akapeleka relegation. Bournemouth wanataka kwenda Champions League watadisapprove Semenyo. Kuna hapa tio atafunga mabao hapo. Na kama watashinda ligi ya Aston Villa, najua watapiga Aston Villa. Mimi nishinde game zangu. Tupatane finali. Wanapaka kwamba wapewe.
Hapa mambo na GD na hizo first half. Sasa ni tuko dingli watu wangu. Ni mbaya. Mafans wote wadhani hai. Sisi tumekuja watch game, entertaining football. Imagine Haaland yuko, Doku yuko, watakula saba. Ai, kwani hii tunataka kuchuliwa na goal difference jamani? GD. Guardiola kuna akili, ai, anaimaliza first half. Ha? Ni 42-42. Goal score 73. Ule mjinga ako na statistics 68. Ah, hii ligi iko safe. Crystal hawezi pigwa mara mbili. Crystal hawezi pigwa mara mbili, jua hivyo. Kuwa na hiyo kwa akili. Wakiluzi jua yenye anapata next. Kwa timu kubwa lazima win. So ile shida yako.
Omar Marmoush. Huyo ni Marmoush, huyo ni first half. Hiyo ni first half. Tunapiga mtu kumaliza. Second half tunarudi kufanya nini? Second half tunakuja tu zoezi ya Chelsea ya weekend. Chelsea Saturday. FA andikwa tu Man City saa hii. Chelsea nini? Timu na hiyo timu mlikuwa mnasema ati ishikie Arsenal hii. Ati inataka 10 million. 10 million gani? Hapa ni Etihad.
Alo, alo. Na niliwawarn. Niliwawarn. Hiyo ni first half. Man City, they are leading with 2-0. Mlikuwa mnasema oh, sijui Crystal Palace, oh, sijui inafanya inafaa ilipwe.
Ati ndio Crystal Palace mlikuwa mnangojea washikie. Hii Crystal Palace hii inakula mbili, hata karibu kule tatu. First half ilikuwa ikuwe tatu. Tukawahurumia. Second half nakuja tu zoezi ya Chelsea. No, nataka kufanya Chelsea mbaya hapo FA. Chelsea nini? Hiyo cup nataka iandikwe tu Manchester, tukipiga Chelsea bao 4 iandikwe City. Bernardo Silva oh, Okombe. Hii game inahitaji Haaland, hii ni game gani? Ati oh Arsenal, Crystal Palace. Hapa ni Etihad. Patane full time.
Niliwaambia our star boy is back. Our star boy is back. Phil Foden leo alikuwa na two massive assist manze. Hizo assist zilikuwa utesi. Kwanza hiyo assist ya kwanza jameni. Hizo ni vitu gani anafanya kwa uwanja? Hizo ni vitu gani ambazo anafanya kwa uwanja star boy Phil Foden bana? Huyu ndio star boy ambaye tunajua. Huyu ndio star boy ambao tunajua. Hiyo assist ya kwanza anaweza piga, hiyo assist je ionekana jameni. Assist hiyo unakuwa unaangalia huku unatoa assist huku. Alafu Semenyo anafanya mambo yake. Niliwaambia muogope sahi. Phil Foden sahi ameamua kufocus na soka. Sahi ana focus na mpira manze. Hey, huyu kijana ni moto manze. Kumbe ni game time wako anapewa. Kumbe ni game time hakuwa anapewa. Leo alikuwa na assist mbili mwecheche, assist mbili moto moto manze. Assist fire fire manze. Hazijawahi onekana hizo assist. Kumbe Phil Foden ni mkali hivi. Huyu Phil Foden alikuwa ameficha kucha, alikuwa ameficha makucha, sasa ndo ametoa bana. Starboy ni mmoja na ni Phil Foden, kijana wa bunduki, kijana wa risasi bana.
Savinho, Savinho. Wewe ndo Savinho. Goal difference tushamalizana nayo. Tushamalizana goal difference, bado pointi. Point bado ngapi? 2. Nini Savinho? Nini? This is Manchester wewe. Kwani Etihad.
Rayan Cherki ako na show off. Bwana Rayan Cherki midfielder wa Man City huyu ako na show off bwana. Hey, Rayan Cherki apimwe. Rayan Cherki achunguzwe. Pass gani hiyo? Yeye anapiga pass fupi hivi kutesa defender wa Crystal Palace na ana make sure player nini amefikia pass jamani, hapana bwana. Hey, Rayan Cherki ako na show off. Yeye anapiga pass nyingine fupi. Yaani ana make sure mpira imefika jamani. Nakumbuka ile game fulani ya Arsenal alipepeta bwana, akapepeta ni mpira kwa kifua. Ai, jamaa ako na show off. Lakini acha apige style zake zote, apige maassist, apige mabao. Ligi bado ni Arsenal.
Rayan Cherki abebe ligi season ya kwanza. Nani alikwambia? Nani alikwambia anabeba ligi? Hawezi kubeba ligi bwana, chukua hapo na kina Declan Rice. Declan Rice amekaa sana miaka 3, lazima abebe ligi hii season. Tumekataa. Rayan Cherki ndio the best. Nani alikwambia? Ndio the best kwa Man City, si the best kwa England. Ndakuwa the best aje kama Declan Rice ako hapo. Kina Bukayo Saka.
It watching has to be the hardest thing ever. It has to be the toughest thing ever. I can't believe I was seated in here hoping and wishing for Crystal Palace to beat Manchester City. Just when I'm thinking that everything is going my way, boom, first goal, second goal, third goal. Aye! Football is the toughest thing ever. Anyway, it is what it is. At this particular juncture, it is upon everybody to win their matches. Please, my Arsenal, beat Burnley, beat Crystal Palace, win the Premier League. Simple. Whatever Man City does, that's on them. Whatever they want to do with their whatever the matches that they're remaining with, that's on them. Please, my Arsenal, please do not embarrass us. Make sure we are winning our matches. It is what it is.
Sisi kama watu wa Arsenal hatuogopi hata kidogo. Saa hii hatuwezi ogopa. Tumesema kila mtu awin game zake. Kila mtu awin game zake juu pia sisi tuna win game zetu. Hizo zenye zimebaki ni kidogo kwetu, tuta win. Najua ni kukanyaga, ni masaa, ni masaa. Ni masaa hata wanatuchelewesha. Game yetu inakuwa aje Monday? Monday game yetu inakuwa Monday. Game ya Arsenal timu kubwa inakuwa Monday. Sisi hatuwezi ngoja. Tuko na ni masaa bana tu. Tubebe hiyo kikombe twende Emirates. Bana, kikombe inakuja Emirates. Msiogope. Ni masaa saa hii, masaa ni mbaya we.
Hey, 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 hey. Man City itaniona furaha kila wakati tutatu, kila wakati tutatu. Na ikuwe ni funzo na aibu sana kwa watu wenye walikuwa wamekuja kukaza. Sababu mimi hata ningekuwa pale, si ningewapiga bao hata 10. Hapa si ningepiga hat-trick 2 hizi. Yaani tunawapea buffen 3, washaanza kulia hadi na makocha wao. Wanaanza kuhuzunika ni kama wamekuja kuomboleza. Bana hapa tushabeba hiki kikombe. Bana tupewe hiki kikombe tujiekee.
Na katimu tunacheza weekend Chelsea. Hamjashinda in the past how many itakaa mbaya. Foden ameassist ngapi? Just Cherki ameingia 1 minute aka assist. Mwanzo itakaa mbaya. Tumerestisha full team.
Chelsea must win.
Bado
Chelsea must win. Chelsea must win. Tunakuja kuwatch pia.
Sasa Chelsea ni timu gani guys? Ai?
Ati nani alikuwa anasema ati Savinho afungangi? Nani alikuwa anasema ati Savinho huwa afungi? Kazi ni kukimbia kwa uwanja, kazi ni kwenda kukosa. Umecheki hiyo bao amefunga wewe? Umecheki hiyo bao amefunga leo jameni? Hiyo bao haijaonekana. Hiyo bao hakuna player anafunga bao kama hiyo. Yaani bao mpira iko juu manze, finishing tamu. Finishing tamu. Niliwaambia hivi, kama Pep anaamini Savinho, sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Sasa hatumuuzi sasa. Ukitaka Savinho sasa ni 150. Leta 150 kwa meza. Ukileta 150 tunaongeza na mpaka 250 bana. Kumbe Savinho ni moto hivi. Ati Savinho huwa afungi. Umecheki bao yake ya leo? Umecheki hiyo bao ya leo manze? Assist kutoka kwa Rayan Cherki jameni. Huyu Savinho kumbe ni mkali. Savinho ni moto. Savinho ni kitingi cha stima bana. Kumbe ni talent ilikuwa imejificha tu. Kumbe ni talent imejificha bana. Pep Guardiola kumbe wanaonanga vitu. Pep Guardiola huwa anaona vitu bana. Huyu Savinho ni mkali. Huyu Savinho msiocheza na yeye manze. Yeye hata yeye anafaa kuchukua next season youngest player of the season. Next season yeye anachukua youngest player of the season bana.
Na huyu mzee kipara wetu, ai ni mnoma. Huyu mzee aheshimiwe, ainamiwe, apewe heshima zake, mlale na tumbo. Sababu huyu mzee huyu, sijaiona mzee kama huyu. Hii ni furaha gani? Mimi hata nilikuwa nimedhani ati hapo hakuna kikosi, ati hapo tutapigwa juu si yuko. Lakini huyu mzee anafanya nipumzike, mimi nijione tu furaha nikiwa nimeketi tu. Sijui anaishingi dunia gani. Sababu huyu hata mahali analalanga, nadhani hata analalanga mbinguni. Sababu hii mawaidha sijui nani anampatianga. Alitokanga wapi huyu Pep? Na kwao ni wapi? Mama yake ni nani? Ai, mimi nataka niende nisalimie, nimpe zawadi na nimpongeze. Atanimaliza na furaha. Na huyu si ata break record ya kubeba vikombe mingi kuliko hata Ferguson. Bana huyu hawezi linganishwa na viumbe za dunia. Bana Pep ni mnoma. Na sisi kama mafans wa Man City Tuko kadi, tunasema Pep tutam, tutam, Pep tutam. Ni mbaya wewe.
Halo, Mr. Sema ati kikombe ni yetu. Hapana. Kikombe nachukua step by step. Nilianza na Carabao. Sawa? Sasa nataka kubeba FA weekend. Na usikuje kuna game bila jezi. Tukipiga hii Chelsea FA. Jezi ziko zote ndio hizi majezi. Awe, awe, awe. Mpaka hata tumeletea mpaka jezi ya GOAT ya World Cup. Na jezi unapata tu Zele Sports Style Hub. Usikuje kuna game bila jezi. Tukipiga hii Chelsea. Chelsea ni nini? Sisi ndo Manchester City. Wewe chukua jezi hapo, link kuna namba hapo kwa bio, piga WhatsApp, unaletewa jezi mahali uko, free delivery. Zele Sports Style Hub.
Maadui leo watapata usingizi kweli? Haters leo watapata usingizi na walikuwa wameona draw. Walikuwa wanaona Manchester City ati tutashikwa draw na Crystal Palace. Wewe ulisikia wapi? Manchester City sisi hatupangwingwi bana. Ukiangalia sahii Manchester City were 2 points off Arsenal, na niliwaambia hivi, it's not over until it's over because we are Manchester City. Tunapigwa na Crystal Palace, kwani sisi ni akina nani jameni? We are Manchester City na tumecheza home bana na tumeshinda 3 goals, 3 points. We are on the title race. Wenye wanasema imeenda imeenda ikaenda wapi? Kama imeenda mbona hawajapewa? Si hawajapewa bado? Exactly. Haijaenda. Manchester City, we will fight till the last day. Hii tutapambana nayo. Niliwaambia Arsenali hatuwaachi. Leo mlikuwa mna support Crystal Palace mkidhani ati Crystal Palace somehow can stop Manchester City. Manchester City gani? Sisi kupigwa, labda tupigwe picha bana, si kupigwa nazo, hatupigwi. We are back. And by the way, tumecheza fiti, sikieni hivyo, tumeshinda hiyo game. Hata mkikaza, mlikuwa mmekaza mna.
So hii game itawiniwa na goal difference. Hebu mniambie, hii game tunaenda kuwin na goal difference ama tunaenda kuwin aje hii game? Because tell me why watu wa Arsenal walikuwa na imani, walikuwa wanajipea hopes wakijua Crystal Palace inaenda kuchapa Man City. But who is God? Who is Man City? Who is Pep Guardiola? Amesema hapa yeye hataki kujua, hataki samea, hataki tambua, yeye kikombe anabeba. Bana ni mbaya, bana ni mbaya. Hii kikombe tuna win na goal difference ama tuna win na 1 point. Bana ni mbaya. Hii kikombe itabebwa na madharau. Hii kikombe inaenda kubebwa na madharau.
Presha ilipanda, presha ikashuka, huzuni ulitanda, moyo ulishtuka.
Nashangaa mbona mafans wa Manchester, mafans sijui wa Chelsea, mafans wa Liverpool, mafans wa Manchester wanashangilia sana ati Manchester City imechapa Crystal Palace 3-0. Na kitu wanashangilia kuwa ati tumetoshana, wametoshana mabao na Arsenal. Yaani anything tu, hata ikuwe ni kitu tu yenye kitu mno, as long as Manchester City wameshinda, mimi nishinde game zangu zote, bado mimi ndabeba ligi. Let us be frank. Let us okay, it is a good point. Manchester City wamepatia, wanaekea Arsenal pressure, wametuongezea pressure kwa wametuongezea pressure. Sikatai, that's a pressure wametuongezea. But as long as Arsenal inashinda game zake, Manchester City washinde pia game zake, tuone nani atabeba ligi. Because I'm 79 wako 77, kuseme tu kweli. Sijui mbona mnafurahisha na vitu kidogo kabisa. Yaani you guys mnachukia Arsenal kuliko venye mnapenda matimu zenyu. Kusema tu kweli. Mnachukia Arsenal kuliko venye mnapenda. Na maana kitu kidogo tu Pep akifanya, hata Man City ikifanya, yani mnafurahia kabisa. Na ukiangalia kwa table mimi bado niko mbele yake. So I don't know why you guys mnatuchukia hivyo, mnafurahia Arsenal isuffer kabisa. Sijui. This is our season. Mungu ashasema hii ni season yetu. Ndio Manchester City wamepiga Crystal Palace, sikatai. Mi Crystal Palace wameniangusha. Wamecheza sijui ni game gani walikuwa wanacheza. I don't know, hata sijui mbona walikuwa hii game in hand walikuwa wamewekewa hii ya Crystal Palace. Game in hand wangeweka hata ile game ya nini? Hata Brentford ndio wangeweka juu Brentford walijaribu first half. Crystal Palace wamedominatiwa kila mahali, wamepigwa. Anyway, lakini maadui msikuwe hivyo sana. Msikuwe hivyo sana. Msikuwe hivyo sana, kusema tu kweli msikuwe hivyo.
Shangaa sana kuona mafans wa Arsenal wameshikwa na stress ati sijui Man City imewin. Stress ni za nini? Stress ni za nini? Tulisema mtu ashinde game zake. Sisi tuko na game zetu zinatugoja hapo. Si hata tu focus na Man City, wacha washinde game zao, sisi tushinde zetu. At the end kikombe ni Arsenal. Stress ni za nini? Mimi najua kikombe ni yetu. Hiyo bani tunapiga kuua. Hiyo Crystal Palace tutakanyaga hapo kwao. Hata si wanakuja kwetu ama tunaenda kwao. Kwenye wanakuja tunakanyagia huko. Mimi sina stress mimi. Stress za nini? Mtu ashinde game zake na kikombe ya EPL ni ya Arsenal.
Oh, Crystal Palace leo watashika Manchester City draw, sisi tushinde, tupewe kikombe. Crystal Palace leo watashinda. Watashinda wapi jameni? Niliwaambia pale ni Etihad Stadium. Pale siku hizi hakuna kutoka na mabao. Pale hata unafungangwa na clean sheet. Hakunanga story mingi. Pale ukikaa vibaya, bao zinachukuliwa mingi tena sana. Kama leo Pep Guardiola amefanya 6 changes from the first team. Huu ni Pep ni moto. Pep ni mkali jameni. 6 changes na anafunga watu kama anaua. Anafunga Crystal Palace ni kama anaipeleka mazishi jameni. 6 changes. Yaani Erling Haaland hayuko, Rayan Cherki hayuko, Doku hayuko, yani mpaka Rodri hayuko, mpaka hatuna namba 6. Hatuna mpaka namba 6, alafu una expect sisi tupoteze. Niwaambia Pep ni mkali manze. Crystal Palace hizi point ilikuwa za kuchukua, lakini sisi tunajua hivi Crystal Palace hii game walikuwa wa lose, lakini kuna game moja tunajua lazima wanatoka draw ama washinde. Sitaki kusema ni gani, wacha tungoje matokeo tuone. Lakini hii team ni kali bana. Hii Premier League ni kidogo tu tupite nayo. Kidogo tu tupite nayo bana.
The pain and its children has successfully landed at Emirates Stadium. Mna feel aje sahi? How is the pressure? Watu wa Arsenali, how is the pressure? Mlikuwa mnataka tushikwe na Crystal Palace, eh? Mlikuwa mmekaza Manchester City tutoke draw na Crystal Palace. Draw gani wewe? Draw gani? Ulikuwa unataka nani afungie Crystal Palace jameni? Ulikuwa unataka nani awafungie? Nyinyi mmeona bao zenye sisi tumefunga jameni, and then mnataka kusema ati Manchester City tunaweza shikwa na Crystal Palace. Ati saa hii mmehamia Bournemouth na akina Aston Villa. Hameni wa support. Naambia tuko na nyinyi hadi mwisho bana, hatuwaachilii. Manchester City oe! Ah, sisi ni wale wasee bana. Hivyo ndivyo tunachezanga sisi, hivyo ndivyo si humaliza season, na it's not over until it's over. Wenye wanasema kikombe imeenda, ikaenda wapi? Imeenda wapi? We are still in it. Mnasikiaje watu wa Arsenal? Mnafeel aje? Hamfeel poa? Oh, sasa ni shauri zenyu bana. Mbona mlikuwa mnakaza game yetu? Mbona mkakaa kuwatch game yetu? Si mngelala? Mlikuwa mnataka tupigwe, eh? 3 points at Etihad Stadium tumeshinda hiyo game and we are with you hadi mwisho bana, si hatuchezi ala.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest.